Naivasha, hao hao wamenitembesha sana. Yunia akaniita Mombasa, nikajua madada zake, na nimefanya kazi Mombasa sana, na tena naona ananileta Kisii, na tena najua kesho atanipeleka mahali pengine. Young people ambao mko hapa, swali langu ni hili: do you have a mentor? Uko na mtu ambaye anakuelekeza? Mimi sio kijana, nywele nyeupe iko hapa. Watu wengi wanasema miaka 2 ufikishe ngapi? 30. Mimi sasa nimebakisha miaka 3 nifike fourth floor. Kwa hivyo nimekula miaka, lakini niko na mentor. Mahubiri imeanza. Niko na wale ambao wananishikilia, wananiambia kuja. Singejua hapa bila yeye. And I'm so happy you're here. Baba Yunia, omwana onero obwatire okoboko, tiga mosesenigwe, naende tiga Nyasaye kobaa miaka eminge yokomenya. Hallelujah. Thank you. I will not fail. Tingo tiga koba. Adventist School ni shule yetu ya Kiadventista iliyoko pale East and Central Africa Division. Kama umekuja mpaka Ongata Rongai, ukakuja kwa division pale ndani, tuko na 6 institution katika ile compound ndani. Kuna Advent Hill ambayo inapeana masomo ya CBC. Tuko na Maxwell Academy ambayo inapeana masomo ya International American System. Tuko na ECD Headquarters ambayo imesimamia nchi 11. Tuko na Adventist University of Africa ambayo inapeana masomo ya postgraduate, hiyo ni masters tu kwenda juu. Tuko na Maranatha offices headquarter iko pale. Tuko na BMW, tuko na kitu inaitwa GCAS, General Conference Auditing Services wako pale. Kwa hivyo we are one in the ministry. Na kukuja kwangu hapa nimekuja kuhubiri nini? Kuhubiri neno. Twende kwa Biblia sasa. Nimewacha mambo ya huko nje. Kitabu cha Luka 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ningependa tusome kama uko na Biblia. Luka 15 mstari wa kwanza. Yunia, hii nimewahi hubiri hii fungu ukisikia. Angalia huyu mtu anakaribisha watenda dhambi. Angalia huyu mtu anakaa na watu kama hawa. Angalia huyu mtu anakaa na walevi. The elders of the church wanakaa kwa kona, wanasema huyu kijana nani siku hizi ameharibika, anatembea na vijana walevi. Kwa hivyo wakanung'unika, wakasema huyu mtu anapokea watenda dhambi na cha kuharibu zaidi anakula na wao meza moja. Mafundisho yetu kwa wakati huu iko na kichwa ambacho kinatamkwa kwa kizungu divine scandal, ambaye naweza nikasema kwa Kiswahili tutaita namna gani? Kwa Kiswahili divine scandal. Divine scandal ni kisanga kitakatifu. Unajua maana ya kisanga ama kituko? Kituko, yule Mtanzania yuko wapi? Kituko ni kituko, scandal. Scandal ni kitu kibaya, lakini tunasema ni divine scandal, kitu kibaya kizuri, kitu kibaya kitakatifu, ama kitendo kitakatifu, kitendo kibaya lakini ni kitakatifu. Tuamini tuombe. Baba mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante. Jina lako lihimidiwe kwa sababu umefungua maandiko mbele ya wana wako, ambapo tunaenda kujifunza, na tunaomba unitumie kama chombo cha kipekee ninapozungumza maneno haya, hata lugha hii ipate kueleweka kwa midomo na masikio ya wana wako, kuanzia sasa hata mwisho. Tumeomba na kuamini. Yesu Kristo. Yesu Kristo katika kitabu cha Luka anasema ya kwamba yeye hakukuja kutafuta watakatifu, bali alikuja kuokoa watenda dhambi. Watenda dhambi kama nani? Leo hii nikiuliza tu swali, Mbabori riswali morike abanto ababe kabisa sense gose ase ekenyoro eke ing'orayo mbate morike abanto omonto gose omonto omobe ase ekenyoro eke, ekenyoro ng'aki mokorokwa? Mekeneke, mekeneke o mekenene ing'orayo abarogi mbuya mono oyonde abaibi mbaro abarogi mbaro. Aha, another one. Just shout it. Eh? Neribero oenda mwamu. Okay, utaandika watu wengi, utasema waizi, utaanza kusema wachawi, utaanza kusema wale ambao hawakai na wake zao. Kuna wanaume ambao wanatoka toka nje ama wanawake ambao wanatoka nje ya ndoa. Utaanza kusema yule mlevi, mtoto ya nani, mlevi yule. Utaanza kusema yule aliacha shule, wale sio watu wazuri. Lakini ningependa upate kujua ya kwamba, je, unavyosema hivyo wewe mwenyewe unajijua? Unajielewa? Wewe ni mtakatifu? Hebu nione watu watakatifu kwa hii kanisa. Kule Nairobi niliuliza watu watakatifu nikakosa. Labda hapa nitapata watu watakatifu. Waliniambia huko Nairobi majaribu ni mengi, kwa hivyo kupata watakatifu ni ngumu, kwa sababu wanaishi towns, hata wakati hawataki wanakutana na majaribu. So kuna mtakatifu hapa ndani? Kwa hivyo hakuna mtakatifu. Pastor, nataka watakatifu. Kwa hivyo wewe wakati unasema hawa wewe ni nani? Ekero baba hivi aeniko ekero teneine mbele ya Yesu Kristo aeniko ekero goteba abageni aeniko. The Pharisees, they complained, wakasema huyu mtu anakaa na watenda dhambi na watoa ushuru. Wakati wa Biblia kulikuwa na watoa ushuru walikuwa wanachukiwa sana, jinsi ambavyo hata Kenya hii tukisikia huyu mtu anafanya na mambo ya tax tunasema hawa ndio wametuibia pesa zetu, si ndio? Hata wakati huo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanajichukulia watakatifu kiwango ambacho walikuwa wanaona Yesu Kristo hastahili kukaa na watu wale, kwa sababu kuelewa kwao kwa Biblia ilikuwa ni kwamba ikiwa huyu mtu ni mtenda dhambi, hatustahili kusalimiana, hatustahili kukaa chini pamoja, hatustahili kusogeana karibu, wakae mbali na sisi tukae mbali. Wakashangaa Yesu Kristo akiwa anakaa karibu na wale watu na cha kuharibu anakula na wao. Kwa nini Yesu Kristo alionekana kuwa ni kama akona scandal? Wanasema hivi, ukitembea na mwizi, ukitembea na mwizi. Kwa hivyo Yesu alitembea na watenda dhambi. Wafarisayo walikosea kulingana na hii Biblia. Tukisema kutembea na mwizi pia wewe utaitwa mwizi. Kwa hivyo hata Yesu Kristo kutembea na kukaa na watenda dhambi alikuwa anachanganya wale watu, hawakuwa wanamuelewa. Lero lero elda lero nyoro mwana gakudara nelirani kisindao. What will you think of yourself? Ogochiochaka korangeri pastor omwana nosarekire akigosabere ochaka komotebia tinkorora monyaroke amang'ana abange, because there is a way we view people and there is a way tunataka mambo yafanye nini, yapate kukua. Kwa hivyo Yesu Kristo alionekana kuwa mbaya kwa sababu gani? Kuna mambo matatu nataka kutaja na nitakuwa namaliza. Namba moja, ukiangalia wanafunzi wa Yesu Kristo, angalia mtu kama Peter, angalia James, angalia John.